Majeraha haya ya goti, ni sababu zipi zinazoweza kupelekea na kumfanya mchezaji kuandamwa zaidi na tatizo hili? Dr. Florian.
Sote tunatambua kwamba wachezaji wamekuwa wakiandamwa na majeraha kutokana na mpira wa miguu ambapo mara nyingi wanatumia nguvu sana wanapokuwa wanacheza, na wakati wakiwa wanacheza inapotokea sasa wamegongana, ule ukinzani wa kani unasababisha uharibifu katika mifupa, katika nyama za misuli, lakini pia katika kitu tunachoita nyama ngumu au collagens na tendons ambazo zinashikilia haya maunganiko ya mifupa. Kwa hiyo kimsingi wachezaji wengi tumeona umri unapokuwa unaenda wanapata shida ya misuli, nyama za misuli kuchanika, lakini wengine wanapokuwa wadogo tu tayari wanakuwa wanashapata matatizo katika enka na goti. Shida kubwa sote tunatambua kwamba wachezaji wamekuwa wakiandamwa na majeraha kutokana na mpira wa miguu ambapo mara nyingi wanatumia nguvu sana wanapokuwa wanacheza, na wakati wakiwa wanacheza inapotokea sasa wamegongana, ule ukinzani wa kani unasababisha uharibifu katika mifupa, katika nyama za misuli, lakini pia katika kitu tunachoita nyama ngumu au collagens na tendons ambazo zinashikilia haya maunganiko ya mifupa. Kwa hiyo kimsingi wachezaji wengi tumeona umri unapokuwa unaenda wanapata shida ya misuli, nyama za misuli kuchanika, lakini wengine wanapokuwa wadogo tu tayari wanakuwa wanashapata matatizo katika enka na goti. Shida kubwa kwa wengi wanapocheza na umri unapoenda zaidi wanapata shida katika goti, kwa sababu katika joint ya goti kuna kimiminika ambacho ni kilainisha ambacho huzalishwa kinaitwa synovial fluid. Kwa hiyo kinapopungua, labda kutokana na anapokuwa anacheza, ile migongano inasababisha vile vijimifuko vinavyozalisha kupasuka, cha kwanza, au cha pili vyakula anavyotumia vinaweza vikasababisha asizalishe kimiminika cha kutosha, au cha tatu anapopata maambukizi katika goti. Kwa hivyo shida kubwa na swala la goti kuwa na shida inatokana na hizo sababu tatu nilizoelezea hapo. Lakini kwa operation za goti zinapofanyika, mara nyingi huwa tunafanya kama tunapoona labda kuna shida katika labda mfupa umepasuka au kuna shida katika hizi nyama ngumu au tunaziita tendons ambazo zinaunganisha mfupa na mfupa. Kwa hiyo kwenye goti tuna cruciate tendons ambazo zimekaa kama mkasi, moja inatoka kulia kwenda kushoto kwa mbele na moja inatoka kushoto kwa nyuma kwenda kulia kwa mbele, zimekaa kama mkasi ili kuzuia, na nyingine zimekaa kushoto inaunganisha mfupa wa chini na wa juu na kulia, ambazo zinazuia ili goti liwe na mzunguko wa kurudi kukunja na kunyosha mguu peke yake na usipitilize, na goti lisiweze kuzunguka katika nyuzi 360. Kwa hiyo watu wengi wanapopata majeraha katika tendons hizi au nyama ngumu, wanafanya upasuaji wa kurudishia, kama watachukua sehemu nyingine ya mguu na kuja kurudishia.